Chini ya wanachama wa klabu ya Young Africans, na muktadha huo ambao umetupa nafasi ya kuiongoza klabu hii lazima urudi tena kwa wale watu waliokukasimu madaraka kuwapa maendeleo ya klabu yao. Pamoja na kwamba maendeleo haya yanaweza kuwa yanaonekana kupitia vyombo vya habari, na nyinyi mmekuwa na nafasi kubwa ya kuhakikisha mnafikisha taarifa hizi, lakini katika mikutano ya ndani ambayo ya watu waliopewa mamlaka ya kikatiba ya kujua maendeleo ya klabu yao, leo basi ndio siku maalum kwa ajili yao. Kwa nichukue fursa hii kuwaalika wanachama wa klabu ya Young Africans kupata taarifa ya klabu yao, lakini pia kupata nafasi ya kujua mikakati tuliokuwa nayo kwa ajili ya msimu ujao. Na zaidi ya hapo, sisi kama viongozi tutoe shukurani kwao kwa support kubwa ambao wamekuwa wakifanya kwetu katika kipindi chote cha mwaka mmoja ambacho kimekuwa kina milima na mabonde, lakini mwisho wa siku tumefika wote tukiwa salama. Achilia mbali mafanikio ambayo tumeyapata, lakini leo pia tutapata nafasi ya kujadili ripoti ya kamati ya utendaji ambayo itakuwa presented kwenye mkutano huu. Tupata nafasi pia ya kuangalia mapato na matumizi ya klabu ya Young Africans. Tupata nafasi pia ya kuangalia maendeleo ya klabu yetu kwa ujumla wake kulingana na ajenda za katiba yetu. Lakini moja kati ya hivyo pia ni kushowcase yale mafanikio ambayo klabu